Ninajivunia sana kuwa Mtanzania na kuona bendera iko hapa inapeperushwa. Ninaamini kwamba Tanzania inafahamika ulimwengu mzima. Kwa hiyo nikiwa kama Mtanzania ambaye kila Mtanzania sasa anafahamika kila sehemu, hiyo inanifurahisha na ninajivunia kuwa Mtanzania.
Nipo hapa katika chuo kikuu cha Andrews nchini Marekani. Nimepata bahati ya kukutana na mmoja aliyopeperusha bendera ya Tanzania katika chuo hiki cha Andrews. Dada, habari yako?
Nzuri.
Nimefurahi kuonana na wewe hapa.
Nimefurahi pia.
Kabla wasikilizaji wetu na watazamaji hawajajua lolote, mimi na wewe tumekutana wapi mara ya kwanza?
Mara ya kwanza nafikiri tumekutana University of Arusha.
Mtazamaji wangu, tumesoma wote chuo kikuu cha Arusha nchini Tanzania. Nikashtuka kumuona naye yuko hapa Marekani nilipotua hapa Marekani. Hebu tuambie, umependeza hapo. Hii ni nini kwa ambao hawajui?
Leo nilikuwa ninahitimisha masomo yangu yanayohusiana na afya ya akili.
Kwa Kiingereza inaitwaje?
Ninafanya clinical mental health counseling.
Ni level gani ya elimu?
Hiyo ni masters.
Unajisikiaje kuwa miongoni mwa watu waliomaliza siku ya leo katika chuo kikubwa hiki hapa nchini Marekani?
Ninajisikia vizuri sana kwa kweli na ninamshukuru kwa sababu hii safari ilikuwa sio rahisi, ilikuwa ina mambo mengi. Kuna wakati nilikuwa nafikiri kwamba ninashindwa, lakini Mungu alikuwa upande wangu kwa kweli. Pale nilipoona kama ninashindwa, Mungu alikuwa pamoja nami, na leo ninamshukuru sana Mungu kwa kunifikisha hatua hii niliyopo.
Unafikiri ulipokuwa unaanza, tuzungumzie Arusha.
Ndio.
Ulipokuwa unamaliza pale Arusha, ilikuwa ni rahisi kufikiri kwamba utaweza kuwepo hapa Marekani? Hivi ulikuwa unajiona ukija kirahisi rahisi tu hapa?
Hapana, sikuwa hata na wazo lolote kabisa kwa kipindi hicho kwamba ninaweza kutoka nje ya nchi. Lakini wakati nimegraduate education pale nilikuwa nimefurahi sana kwa sababu ninaenda kuwa mwalimu na nilikuwa nina passion kubwa ya kuwa mwalimu. Lakini baada ya kuwa nimekaa kidogo katika kama mwalimu kwa miaka 9, nilijikuta kwamba ninahitaji sasa kuongeza elimu yangu. Lakini katika vitu ambavyo nilikuwa pale shuleni nikiviangalia, nilikuwa ninahisi kabisa ninataka kuwa counselor. Lakini nilikuwa sijui kwamba ninaipata wapi hiyo degree ya counseling na nilikuwa sijui wapi pa kuanzia. Lakini katika kuongea na watu mbalimbali walinishauri ambao walikuwa sasa wako huku ninawafahamu, akiwepo Pastor Kinga Mkono, akiwepo Pastor Emmanuel Sumwa. Wakanishauri wakasema kwamba unaweza kuja kuanza hapa Andrews University ufanye clinical mental health counseling. Hapo ndio safari yangu ilianzia, lakini mpaka kufika hapa ilinichukua zaidi ya miaka 2 au 3 nyuma.
Okay. Nini? Najua Tanzania wanasoma watu counseling. East Africa wanasoma, kwa nini wewe Andrews Marekani?
Nilipokuwa wakati ninaongea na watu na nilijaribu kufanya counseling kabla ya kuja hapa, lakini kule ilikuwa ni general, na nikisema ni general ilikuwa iko ndani ya psychology. So ilikuwa ni general psychology, not specific like clinical mental health counseling. Kwa hiyo katika wakati nina weigh or I was try, nilipokuwa ninajaribu kuchagua, nikaona huku itakuwa ina fiti zaidi kuliko ile general psychology.
Okay, najua una furaha sana siku ya leo na sisi tuna furaha kuona Mtanzania mwenzetu umeweza kupeperusha bendera katika nchi hii ya Marekani. Ukiangalia hapa kuna bendera ya Tanzania. Unajisikiaje kuona bendera yako ya Tanzania kuwakilisha Tanzania nzima katika nchi hii ya Marekani? Kwa ufupi kabisa.
Ninajivunia sana kuwa Mtanzania na kuona bendera iko hapa inapeperushwa. Ninaamini kwamba Tanzania inafahamika ulimwengu mzima. Kwa hiyo nikiwa kama Mtanzania ambaye kila Mtanzania sasa anafahamika kila sehemu, hiyo inanifurahisha na ninajivunia kuwa Mtanzania.
Asante sana, nikutakie sherehe njema na maisha mema, na kama unaendelea masomo mema, ubarikiwe sana Joyce.
Asante.
Ubarikiwe sana.
Asante.
Nilikuwa na Joyce hapa ambaye amepeperusha bendera ya Tanzania toka katika chuo kikubwa hiki hapa Andrews nchini Marekani katika jimbo la Michigan. Mimi ni Benson Mwashinga wa Umilele TV na kipindi chako pendwa The Benio Talk Show.